Dozen Selection.
Yes, kutokea barabara ya Nyerere Tazara, Dar es Salaam, katika makao makuu ya TBC ndipo ambapo Dozen Selection tumekuja kupiga story mbili tatu na mchambuzi wa soka Nazareth Upete ambaye tunamfahamu kwamba ni mchambuzi lakini pia ni tangazaji la soka, lakini aliwika sana katika michuano ya World Cup 2022 ambayo ilifanyika kule nchini Qatar. Karibu sana. Mimi naitwa Malkia wa Soka Witness Flavian, lakini nipo na Nazareth Upete ambapo tunaenda kupiga mastori mengi ambayo yametokea katika soka. Kama tunavyofahamu, Upete bwana amejaa mambo mengi kabisa ya soka. Mambo vipi kwanza?
Fresh, alhamdulillah, unanijaza.
Sio la kujaza bwana wangu, sema umejaa sana madini.
Alhamdulillah, kusema wewe mimi sina namna ya kupinga. Mara nyingi wanasema kazi aiseme mtu mwingine, lakini usijisemee. Yeah.
Wewe unafuatilia saa ngapi ya mambo wewe?
Mpira. Yani mimi ukiniuliza hobby mpira. Kazi mpira. Kitu kinachonipotezea muda mpira. Kama siuchezi mimi basi nitakuwa nafuatilia mpira.
Kwa hiyo unafanya kitu ambacho una enjoy.
Yes, yani mimi hata nikitoka hapa fika saa 11 nikimaliza kipindi nitaingia zangu pale, nitaenda kufanya mazoezi. Tukamaliza hapo, kesho tena asubuhi saa 11 naamka nafanya mazoezi tena. Hivyo.
Kwa hiyo mfano kama sasa hivi inaenda pre-season Tanzania, lakini Ulaya tunaona ligi zishaisha, utakuwa unafuatilia kitu gani kama unapenda mpira?
Ni kuji update, labda kusoma tactics analysis nyingine, kufuatilia ni nini ambavyo inaendelea kwenye nchi za wengine. Kuna michuano kama UEFA League of Nations. Inaweza yani mpira sio lazima kufuatilia ule unaochezwa. Kuna muda ambao unaweza kufuatilia info za mpira na ukaweza kuwa bora pia, kwa sababu it's all about investment of time na wewe mwenyewe tu kutambua kwamba unahitaji kuachieve nini kwa wakati gani basi. Yeah.
Kikawaida tukikuangalia tunaweza tukasema ni kawaida sana, lakini tofauti na madini ambapo sasa umepata nafasi ya kuyatoa, labda role model wako ni nani?
Ukisema role model, unajua watu wengi ambacho labda wanaweza kawa hawakifahamu sana. Mimi nimeanza uchambuzi kabla ya kutangaza. Yaani mimi kutangaza kumekuja kama ajali tu. Wakati wa World Cup ndo kutangaza kumekuja pale. Kuna watu ambao walikuwa wananiambia siku nyingi kwamba oh, kutangaza mpira unaweza kutangaza vizuri sana. To me kila kitu ambacho naambiwa nafanya mimi nafanya. Unaweza kaona mimi nipo kwenye kuchambua na kutangaza mpira, lakini vipindi vingine pia nafanya humu ndani. Mimi nafanya mpaka kipindi kimoja kinaitwa Unadhifu. Ni kipindi ambacho kinahusiana na mitindo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia nafanya kipindi cha usiku. Nilikuwa nafanya kipindi cha usiku cha mahusiano. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni Dr. Labo.
sijui kama ni hivyo, lakini mimi nafanya chochote almurad tu siwezi kuathiri kazi za watu wengine.
Ndivyo ambavyo tumeweza kumfahamu Nazareth Upete ambaye ni mtangazaji wa soka lakini pia ni mchambuzi, lakini anakuambia anafanya vitu tofauti na mpira. Ina maana kwamba kichwa chake kimejaa madini mengi kweli kweli, kiasi kwamba hata tukipasua sasa hivi tunaweza tukafaidi vitu vingi sana. Jana kulikuwa kuna mchezo ambao ulikuwa ni CAF Confederation Cup, wananchi dhidi ya USM Alger kutokea kule nchini Nigeria, Young Africans akipoteza kwa goli 2-1. Na wewe ulitangaza mpira ule, nikusikia vizuri kabisa. Kwanza yaani ulikuwa katika hali gani wakati unatangaza ule mpira?
Mimi hainisumbue kwa sababu mimi kazi yangu ni kwenda kutangaza mpira. It's a game of people. Yaani watu waliokuja pale ama watu ambao wanasikiliza wapo mchanganyiko. Mimi napaswa kumtendea haki kila mmoja. Ambaye ataboeka, ataboeka kwa sababu zake, lakini na duniani iko hivyo. Yaani hata ukija ukagawa hela kwa watu wote, kuna mmoja ukitoka tu anakwambia za uchawi hizo. Yaani hauwezi kuwafurahisha watu wote. So definitely mimi nilikuwa kwenye hali ya kawaida kama ambavyo mara zote nakuwa natangaza mpira tu, lakini ukishagundua kwamba 80% wanaosikiliza mpira ule walitamani Young Africa ishinde, huwezi ukawapasua sana kama ambavyo ungepasua kama ambavyo ingekuwa kawaida.
Sawa, lakini kiufundi wewe mtazamo wako ule mchezo uliuonaje kwanza?
Mchezo ulikuwa mzuri na wa ushindani. Mimi huwa napenda sana mechi ambayo haina mtu anayepaki basi. Mimi binafsi na enjoy sana, lakini pia sipendi mpira wa kufanana. Yaani mimi napenda timu zicheze tofauti, kwa sababu mkicheza tofauti ndio mwanzo wa kutengeneza nafasi rahisi na kupata magoli. Kwa sababu kimbinu mtakuwa mnatofautiana kabisa. Wakati mwingine anafikiria kuzuia, wewe ndio utakuwa una attack. Wakati mwingine anafikiria ku attack, wewe ndio utakuwa unazuia. So ni mechi nzuri ambayo kwangu niliona mbinu mbili tofauti. Wakati mwingine akipiga mipira mirefu, huyu mwingine alikuwa anapiga mipira mifupi. Lakini pia wakati ambao huyu anaweza katengeneza nafasi, huyu pia alikuwa anatengeneza nafasi. So kulikuwa na mazingira mengi ya collision ama ya wachezaji kugongana, kitu ambacho unakiexpect kwenye mpira wowote. Lakini pia Haikutunyima talanta ya mtu halisi mmoja mmoja. Osama Chita kwenye eneo la midfield, one of the best midfielders. Kuna Lucifer ambaye alikuwa anacheza upande wa kushoto, kiungo ambaye amebadilishwa na kuja kucheza beki ya kushoto, one of the best, alidisplay vizuri sana. Napenda pia namna alivyokuwa anacheza Sadra Adwan kwenye eneo la fullback ya kulia. Hata kwa Young Africans haikutunyima kumuona Mayele different, yani jeshi la mtu mmoja. Na pia ukitazama kwa Yannick Bangala, nafikiri tangu msimu huu uanze, top performance ya Bangala imerejea kwenye mchezo wa jana. Kwenye mechi ambayo walimuhitaji sana, alikuwa bora sana. So ni mechi fulani ambayo ilikuwa na ushindani mzuri.
Pengine tunaweza tukasema nafasi ambayo amecheza Bangala jana ya kiungo ndo nafasi ambayo anaifiti vizuri kuliko kucheza nafasi ya ulinzi.
Hata mechi nyingi tu amechezeshwa kiungo. Nafikiri tangu kuingia kwa Ibrahim Abdullah Bacca kwenye kikosi, yeye amechezeshwa zaidi kiungo, lakini alikuwa hajarudi kwenye performance yake. Inawezekana ni matumizi yake kwenye msimu uliopita yalitumika sana, alitumika kwenye eneo gumu na alitumika sana kwenye mechi karibu zote. Nafikiri alikosa mechi moja ya Chamanzi tu pale, alikosa mechi moja ama mbili kwa msimu uliopita, hakukosa mechi nyingi. So una expect kwamba msimu kama huu lazima angekuwa na namna ya kujitafuta. Amekuja kwenye ligi tofauti, kwenye viwanja tofauti, lakini pia kwenye msimu tofauti, akiwa anacheza na wachezaji wapya kwenye timu ambayo inajijenga upya. Absolute lazima ingetokea kile ambacho kilikuwa kinaonekana, lakini to me nafikiri Yannick Bangala popote ambapo anapangwa bado amekuwa akidisplay vizuri sana. Mimi nimemwona Bangala akicheza safu ya ulinzi kama beki wa mwisho akiwa na Botuli Bompunga, Glody Ngonda Likonza na Juma Shaban, wote walikuwa bora sana. Sidhani kama kunaweza kuwa na mashaka kuhusiana na ubora wake. The rest ni yeye tu kuendeleza kile ambacho amekuwa akifanya mara zote.
Sawa, labda tukija kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika kikosi cha Yanga, tukimtazama kwanza Mayele ambaye tunafahamu ni top scorer mpaka sasa hivi, lakini tumtazame mtu kama Ibrahim Bacca ambaye tumemwona amekuwa na wakati mzuri. Tukiachana na Bacca pia tunaweza tukamtazama mtu kama Bangala ambaye tayari umeshaweza kumalizia, ambaye alichezesha eneo la katikati la mchezo wa jana.
Fiston Kalala Mayele, sidhani kama kuna mjadala. Yaani haihitaji macho ya roho. Kwa macho tu ya nyama unaweza kujua kwamba huyu jamaa anajiweka sokoni. Lakini pia haihitaji ushuhuda mkubwa sana ili kuelewa kwamba Mayele ni mchezaji. Otherwise una matatizo ama hujui chochote kuhusu mpira wa miguu, ndio utatengeneza hizo dialogue. Angalia magoli anayofunga, angalia namna anavyowasaidia wenzie kucheza. Ni mchezaji wa viwango sana. Jana nakumbuka amepiga pasi kama tatu, wenzie wameshindwa kuzitumia. Yaani pamoja na kwamba mnasema Mayele sijui mchoyo, Mayele anachelewesha mpira na nini, lakini jana mimi nimeona amepiga pasi kwenye njia kwa Kennedy Musonda, pasi nzuri sana mbili. Zote kashindwa kuzitumia. Akaja kaachia pasi nyingine kwa Tuisila, ndio hivyo tena. So ni mchezaji mzuri sana kwenye eneo sahihi ambaye ana uwezo wa kufanya kila anachokifanya. Mara nyingi haijatokea kwa bahati mbaya. Lakini pia kitu kizuri kuhusu yeye ni kwamba anakupa garanti ya kwamba mabeki hawatapumzika. Yaani hicho ndio kitu ambacho kinakutofautisha yeye pamoja na mastriker wengine. Mastriker wengi wao wakicheza, defender anaweza kaa comfortable kufanya anachojisikia. Sometimes mpaka defender, yaani washambuliaji wetu wengi huwa wanajikabisha kwa mabeki. Sijui kama unanielewa. Ndio maana unaweza kaona ana receive mpira anaanza kulikimbia boxi baada ya kushambulia boxi. Mastriker wengi wetu huwa wanakimbilia pembeni ila kaanze kutengeneza nafasi tena baada ya yeye kulazimisha madefender wamfuate. Kuna muda ambao Mayele anakuhamisha kabisa, unamwona yupo pembeni. Yaani wewe defender unatoka katikati unabidi uende naye pembeni. So ukiwa na mchezaji wa aina ile ambaye yupo dynamic, hatulii kwenye eneo moja, kila saa anakimbia, anahamia kwenye space moja anaenda kwenye space nyingine, definitely lazima utakuwa unajisifu na mchezaji mzuri.
Kwa upande wa Bacca?
Ibrahim Ahmad Abdullah Bacca, mchezaji ambaye nilibahatika kumuona kabla hata hajajabara, kabla hata hajavuka maji, wakati akicheza kwenye viwanja vya Maisara miaka mingi kidogo imepita. Kuna mwalimu mmoja anafundisha timu moja inaitwa Kichangani pale Zanzibar. Wanafanyia michezo yao kwenye viwanja vile vya Mao. Wenyeji wa Zanzibar watakuwa wananielewa haraka. Nafikiri ile trend kipindi fulani hivi ndio yule alikuwa anasema kabeni nyie. Nimewambia mchezo mpira wa miguu achia, mwache mwenzio, kama unakumbuka ile trend sana.
Nakumbuka trend sana.
Yes. Yule 2010 na ngapi? Kama sio 12, 13, 14. Alishawahi kuniambia kwamba naona wachezaji wengi sana, ila huyu dogo anaweza kaja kama mchezaji mkubwa. Wakati anazungumza hivyo, ndio wakati ambao alikuwa anaibuka pia Mwinyi Haji Mngwali.
Mwenye haja alikuwa anaonekana kwamba huyu atakuja kuwa lulu. Na kweli baadaye mimi nakuja kuona, kwa sababu Bacca alikuwa anacheza mtaani kipindi hicho, hajaenda hata kwa polisi. So ni mchezaji mzuri ambaye commitment level yake ni ya juu sana ndani ya kiwanja. Unajua kuna wakati ambao matendo yanaweza yakawa yanakusaliti, lakini juhudi yako ikakubeba. Nitakupa mfano mwepesi. Na mchezaji anaitwa Bruno Fernandes.
Yes.
This season hayupo kwenye ubora wake, lakini juhudi anayefanya Bruno ndio ambaye inamfanya watu wasahau kama hayupo kwenye ule ubora wake ama hayupo kwenye form yake.
Hata kidogo.
So definitely kuna wakati ambao juhudi yako inaweza kufanya watu wakasahau kile wanachokiona. Yeah.
Sawa, ni Nazareth Upete ambaye anakuletea tathmini ya mchezaji moja moja katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambapo anafanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wa marudiano ambao utaenda kupigwa kule Algeria itaenda kupigwa kule Algeria weekend ambapo itakuwa ni Juni 3. Kwa kumalizia malizia, labda wapinzani wa Young Africans waliweza kuwini katika eneo gani, lakini pia kwa upande wa Yanga ni sehemu gani ambapo kulionekana kuwa na madhaifu?
Yanga walilazimishwa kucheza 1v1. Unajua ukicheza 1 against 1, ukikosa speed na maarifa utaumia. Kwa mfano nitakupa mfano mwepesi. Mpira wa 1v1 wa chini tunategemea uwe na kasi, uwe na speed. Uwe na kasi lakini pia uwe na maarifa makubwa. Mpira wa 1 against 1 wa juu tunategemea uwe na nguvu lakini pia uwe mwepesi kugeuka. Ukivikosa hivyo umeumia. Yanga kwenye mipira mingi ya juu hasa ya katikati ya uwanja waliwin. Lakini mipira mingi ya juu ambayo wao wanashambuliwa au wanashambulia walifail. Manake viungo wa USM Alger ni wazuri kwenye footwork yao ya chini. Lakini kwenye mpira wa 1 against 1 wa chini, Yanga walikuwa bora wakizuia kuliko wanavyoshambulia wao. Hawakutengeneza mazingira magumu sana kwa walinzi wa timu ya USM Alger kujikanganya. Ndio maana unaweza kuona aliyekuwa active labda alikuwa anaonekana Mayele na first half Kisinda. Kisinda pamoja na matatizo yake mengi wanayomzungumzia, lakini first half ndo mchezaji ambaye alikuwa active zaidi kwa Yanga Afrika. Kwenye upande wake alichaji sana. So ukitengenezewa mazingira ya 1v1 ukakosa hizo skills, ni lazima utaadhibiwa tu. Angalia goli la pili, Yanga si tu kufungwa, kafungwa akiwa anateseka. Ni maeneo ambayo defender yote huwa hawi comfortable kucheza pindi anapotokea mtu yupo kwenye box. Ukumbuke kabla ya Yanga kureact kwenda kuzuia, walishanyosha mkono kuomba offside. Mwamuzi akapeta. Kitendo cha wao kuja kurudi, walirudi kwenye wakati ambao umesha panic, unaenda kumkaba mtu ambaye ameshachagua maeneo ya kufanya, matendo ya kufanya. So yeye anafanya matendo yake, wewe unahangaika kurudisha akili yako pale na unahangaika pia kumkaba. Absolutely tutaadhibiwa. So definitely sikushangaa kile ambacho kilikuwa kinatokea kwa sababu ndio eneo ambalo nafikiri wengi tunamkumbuka Chama. Huwa anafanya sana vitu kama vile. Defender yote akiwa kwenye box hana utulivu hata siku moja. Lakini ukimpata mtu aliyetulia kwenye box ni rahisi sana kuumiza, kwa sababu kwenye muda ambao wewe unafikiria anapiga, yeye ndo atakuwa anafanya sasa kukokota. Kwenye muda ambao wewe unafikiria anakokota, yeye ndo atakuja kupiga. So goalkeeper hawezi kufanya chochote wala defenders hawezi kufanya chochote.
Kwa hiyo katika mchezo wa marudiano unaiona wapi nafasi ya Yanga?
Mpira wanasema usinene ukamala, usiseme ukamaliza. Mpira wa miguu unahitaji nidhamu kubwa kwa dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Hizo ni dakika 90 za mwanzo. Na confidently ninachoweza kuambia ni kwamba Yanga hawatacheza kama walivyocheza jana. Hicho ndio uhakika mkubwa nilokuwa nao, kwa sababu kwanza wameshapoteza. Pili, USM Alger na matokeo. Kwa hiyo playing style zao zitabadilika. Itakuwa ni finali ngumu sana ya enjoyment. Kila mtu atakimbia.
Na home advantage.
Yes. So Yanga hatakuja kinyonge tena na atakuja na namna ya tofauti sana. Mimi naamini kuanzia kwenye mpango kazi wa Nabi wa wiki hii, muda wote atakuwa anaifundisha timu namna ya kwenda ku attack na kulinda, ku attack na kulinda. Yanga kama akifanikiwa kuzuia sifungwe ile goli la kwanza, akaja akapata goli, mechi ishaharibika hiyo. Itakuwa ngumu mno. So definitely inawezekana kwa sababu hakuna aliye guarantee kama Yanga atafika finali. Yanga alikutana na wale wa Tunisia, Club Africain.
Ona siri.
Club Africain, yes.
Okay.
Alipokutana na Africain watu wakawa wanasema Kipanga katoka kupigwa 7 huko. Kwa hiyo nafikiri unajua kinachofuata. Akakutana na Rivers, watu wakasema katoka Wydad kupigwa 2 pale. Kwa hiyo unafahamu kinachofuata. Akakutana na Marumo katoka kumuondoa Pyramid. Nafikiri unafahamu kinachofuata. So definitely Yanga amekuwa na progress nzuri kwa siku za karibuni, na ndio maana mimi siamini kama tunapaswa kuwatoa moja kwa moja hivyo, bali tunapaswa kusema ni dakika 90 za kwanza zimemalizika, Yanga amepoteza, tusubiri dakika 90 za pili.
Sawa, dakika 90 za kwanza zimekamilika kwa Young Africans ambapo amepoteza, lakini anakuambia tusubiri dakika 90 za pili ambazo zitaenda kuendelea na kuamua ni nani aende kuchukua kile kikombe cha CAF Confederation Cup, ikiwa wananchi pia Young Africans wamekuwa katika mwendelezo mzuri siku za hivi karibuni. Ndivyo ambavyo tumeweza kuzungumza na Nazareth Upete ambaye ni mchambuzi wa soka katika kituo hiki cha TBC, lakini ameweza kueleza yale yote ambayo yalitokea katika mchezo wa jana, na tunakumbuka jana pia ndo alikuwa mtangazaji wa kabumbu hili kupitia kituo cha redio. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa endelea kutufuatilia kupitia Dozen Selection. Nikwambie tuendelee kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Lakini nyuma ya kamera alisimama mtu mzima Pidi Gwai ambaye amesababisha kwamba tunaonekana vizuri kabisa na kupatia kile ambacho tulistahili kukupa.